Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Habari hizi za saa pia zinakuja mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wameiomba serikali kuweka utaratibu mzuri sawia na kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi kuhusu kodi ya ardhi kutokana na baadhi ya wananchi kushindwa kutofautisha kodi ya ardhi na majengo na baadaye kukumbwa na adhabu ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Ushauri wangu kwa serikali ni kutoa elimu kwa wananchi, wengi hatufahamu, na ingekuwa kama ni rahisi zaidi wangekuwa wanatuma hata message kwenye simu, watu wakajua madeni yao, wakafuatilia kwa ukaribu kwa wananchi, basi wote tukajua tunadaiwa shilingi ngapi na kulipa. Maana mtu unaweza unakaa tu nyumbani unajua sidaiwi, ukija huku unakutana na kodi kubwa inakushinda kulipa na unakutana na penalty nyingi, inakuwa kesi kubwa.
Nilikuwa nadaiwa kodi ya miaka 2. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho cha mwezi mmoja waziri ambacho amekitoa, nimekuja kutii hilo agizo na kuweza kulipa. Nimefanikisha kulipa leo, nilikuwa nadaiwa kodi ya miaka 2. Na wasihi wananchi wengine ambao wako vijijini au wako busy na makazi yao wafanye juu chini kuja kulipa ndani ya hizo siku 30 ambazo zinakuwa zimetolewa na wizara ili watu wote waweze kulipa.
Kodi ya majengo ndio ile ambayo inakusanywa TRA na huwa inategemea na thamani ya jengo lililojenga. Lakini sisi kwenye kodi ya ardhi tunaangalia ukubwa wa kiwanja chako au eneo au shamba, matumizi na mahali kilipo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wasichanganye hizi kodi mbili. Kodi ya ardhi ni tofauti na kodi ya majengo.
Mwakilishi wa balozi wa Afrika Kusini nchini Tanzania Bi Stella Dhomolo amesema anatambua na kuheshimu uhusiano uliopo baina ya nchi yake na Tanzania na wataendelea kuhudumisha, kwani Tanzania ni moja ya soko kubwa la bidhaa mbalimbali kutoka Afrika Kusini.
Very important
Kama mnavyojua, Tanzania na Afrika Kusini tuna mahusiano ya muda mrefu na tunafanana kwa mambo mengi ya msingi.
dating back to the liberation between the African National Congress and the CCM.
Na hata bidhaa zetu, Tanzania ni soko letu kubwa na tunaliheshimu sana.
So we are always very grateful in terms of our ties with Tanzania and also in terms of the importance that Tanzania
Here in Dar es Salaam. It's obviously with an objective of introducing new brands in the market.
Hii ni mara yetu ya tatu tunakuja Tanzania kutambulisha bidhaa zetu, na tunafurahi namna Watanzania ambavyo wametupokea.
Some brands are already in the market. This then becomes an activation promotional platform for them. There is an interaction between importers, distributors, and retailers, you name them, your bar owners.
Ni muhimu watu waelewe baada ya kufunzwa jana. Leo sasa ni kuona ni wine gani ziko, kuongea na wale producers wenyewe, alafu waweze kufanya hizo decisions za wine gani zitakuwa katika maeneo yao.
Uongozi wa mtaa wa Dovya Boko, halmashauri ya wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam umesema daraja la Burumawe linazidi kuathirika kutokana na adha ya mvua zilizoonyesha hivi karibuni, huku wakiomba serikali kuchukua hatua za haraka kuweza kulikarabati daraja hilo ambalo ni muhimu.
Daraja ni mbaya, tunamwomba mkurugenzi pamoja na TARURA waje waliangalia hili daraja ili waweze kurekebisha, kwa sababu wananchi wa kule ni wengi sana na hawana mahali pa kuvukia zaidi ya lile daraja.
Linaunganisha na eneo lingine daraja au ni maeneo ya?
Linaunganisha na wananchi wa Burumawe Dogo Dogo Center. Kuna taasisi ya walioathirika na madawa ya kulevya ndio Sober House ziko kule, lakini pia kuna nyumba karibu 600 kule. Kwa hiyo kuna wakazi wengi sana katika lile daraja, manake mawasiliano hayapo.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa kutazama kipindi cha watoto wetu, ikiwa ni sehemu ya marudio ya kipindi hicho. Tafadhali endelea kutazama ITV.